Naam. Basi kama kawaida zangu leo hii nawaletea somo zuri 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 sana. Basi kama huja subscribe channel yangu hapo, naomba usubscribe maneno mekundu hapo, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mimi na katika masomo yangu na katika mwendelezo wangu. Leo hii hapa mbele yetu nataka nikupe matumizi kidogo ya masuala mawili matatu kwenye masuala ya riziki. Basi leo utaona nimekuletea glass, nimekuletea mshumaa na pia nimekuletea kijiko. Sasa vitu hivi vina kazi kubwa sana na vina matumizi makubwa sana, na ni kitu cha kujiuliza, binadamu wote wanapenda kutumia kijiko. Pia kijiko kina siri kubwa sana. Pia glasi ina siri kubwa sana. Pia mshumaa una siri kubwa sana. Lakini pia nishaizungumzia mishumaa ya aina gani. Kuna mweupe, kuna mwekundu, kuna manjano, kuna rangi nyeusi, kuna blue, kuna rangi, kila rangi inasimamia nguvu tofauti na zinatibu matatizo mbalimbali. Sasa leo sikilize vizuri. Mimi nikwambie, dola kwenye pesa zote hakuna pesa ya miujiza kama dola. Ni pesa yenye miujiza mikubwa sana. Ni pesa yenye mambo makubwa sana. Ndio maana ikaitwa dola. Ina mambo makubwa, rangi yake ina mambo makubwa, masuala yake sio ya mchezo. Sasa nisikilize na nifuatilie vizuri. Hapa ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa miti shamba wa tiba asili Tanzania, mtaalamu wa miti shamba na masomo makubwa sana kwa elimu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyojaliwa. Basi moja kwa moja leo nakufundisha namna gani kufanya ukapata mafanikio. Najua kila mtu anapenda mafanikio, anapenda awe na maisha mazuri, anapenda aishi vizuri na akapata mafanikio mazuri. Lakini pia lazima uwe na nyota fulani. Lakini pia kuna njia za kutengeneza nyota yako ikapaa. Mfano unaweza ukawa wewe haujaoa au haujaolewa, lakini mambo yako yakawa ni shida, ukawa upate mafanikio, unashanielewa? Ukawa wewe ni mwanaume upate mafanikio, kila ukifanya biashara wapi, kila ukifanya nini wapi. Sasa unaweza ukapata mwanamke ambaye yuko na nyota nzuri, ukafanya biashara ukapata pesa, ukafanya biashara ukapata mambo yako yakanyoka, kwa sababu ya mwanamke uliyempata ana nyota nzuri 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 sana. Pia na wewe mwanamke unaweza kumpata mwanaume mwenye nyota ya namna hiyo na ukafanikiwa, ukaolewa ndio ukapata hela, ukaolewa ndio ukapata pesa, ndio ukapata mali, ukapata utajiri. Unaweza ukakaa unasema unatafuta maisha, ukatafuta miaka na miaka, unasubiri ujenge na huwezi kujenga. Ukapata mwanamke ana nyota libaya, ana mikosi, yuko vibaya, wewe unaona sura nzuri, unasema ndio ana nyota nzuri, alafu mambo yako yakakuharibikia ukawa ni sifuri. Sifuri ongeza sifuri. Sasa nyota zinatofautiana, sio sura, sio rangi. Sasa nyota kuna sehemu unaweza ukajulia mtu kwamba ana nyota gani. Pia kwenye mikono unaweza ukajulia alama alizonazo. Pia mwilini au usoni kwake unaweza ukajua mtu huyu ana nyota nzuri na inaweza ikakuonyesha. Pia kuna watu wana alama za usoni ambazo mtu huyu akiwa na alama hiyo maisha yake atakuwa ni ya dhiki, hata afanye nini atakuwa ni dhiki tu. Sasa kuna njia za kugeuza usipate dhiki hizo. Zipo siku nitawaeleza alama za kumjua mtu mwenye nyota nzuri usoni mwake na namna alama za kukujulisha mtu mwenye mikono hii inafanya kazi gani. Hiyo nimekufunulia kidogo. Sasa nisikilize vizuri maajabu ya glasi na mambo ya dola. Nisikilize vizuri. Chumvi. Ukitaka upate mafanikio ya haraka, chumvi inaleta mali kweli. Kama ulikuwa hujui, ni kinga lakini inaleta pia masuala ya pesa. Chumvi na kitu kinachoitwa chumvi na sukari ni vitu vya maajabu makubwa sana. Kwanza sukari inapendwa sana lakini inapatikana kwa miwa. Sasa nisikilize nikupe siri kubwa ya chumvi, siri kubwa na ya sukari. Sukari inaweza ikakuletea mafanikio. Kila sukari inapendwa na kila mtu. Lakini sukari gani? Sukari ya mawe. Sukari ya mawe alafu nyeupe. Sukari zipo aina nyingi, zina miujiza mikubwa ndugu yangu. Ni vitu tunavyotumia kwenye chakula tunavidharau, tunaona ni vitu vya kula tu, lakini ni vitu vitamu vitamu kwenye masuala ya kazi, masuala ya bahati, masuala ya mvuto. Sukari, ukichukuliwa sukari yako kama unataka uamini, subiri mwezi utambae, yaani mwezi Kwa wale ndugu zangu Waislamu wanajuaga mwezi unaanza tarehe gani na unaishia wapi. Sasa kipindi mwezi umekuwa, kabla umeanza sasa, umechomoza, umekuwa mkubwa kwenye ile sezi ya katikati, sawa? Sasa tafuta sukari yako, huo unakuwa msafi, unaoga vizuri, ushaoga vizuri, au unatia kwenye maji yako sukari, ogea. Alafu mwezi ukiwa mkubwa, anza kuchoma sukari yako kidogo kidogo kwenye mkaa wa moto. Unapokuwa unachoma sukari yako ile, unasema sukari ni tamu, inapendwa na kila mmoja. Nataka nipendwe na watu wa kila mmoja kokote wanakopita, wanaume, wanawake, wanipende, watu wanifurahie. Ichome, alafu kisha choma ukamaliza, chukua kama ni shuka jifunike, huo unajichoma moshi ule unaingia kwako, unadhamiria unavyotaka. Choma hata siku 7 au siku 10, alafu uone mabadiliko makubwa utakayoyaona kwenye kazi yako unaifanya. Hiyo ni sukari. Sukari hiyo hiyo ichome ndani ya siku 7 au siku 10, ukimuita mpenzi, ukimuita mchumba, alafu uone matokeo yake. Hiyo ni sukari. Sukari hiyo hiyo ichome kwa kumdai mtu kitu ndani ya hizo siku, alafu nenda kamdai kitu chako. Sukari hiyo hiyo jipakae mwili wako mzima, weka kwenye glasi kama hii, koroga vizuri, chuja maji yake, jipake wakati unataka kulala usiku. Unasema nataka Mwenyezi Mungu unionyeshe mchawi, mwanga, anayeniroga, anayenifuatilia. Lala siku 3 ukijipaka sukari, utaona mchawi wako, utaona mwanga wako bila kusumbuka. Hao ni maajabu ya sukari. Sasa sukari ina siri kubwa. Sasa ukichukua dola zako, ukachukua chumvi kidogo, dola zako hivyo unazifungisha vizuri, halafu chukua sukari, chukua sukari kidogo, chukua na chumvi ya mawe, weka kwa chini, sawa. Halafu chini pale weka karatasi nyeupe, andika shida zako, weka ndani, chukua hela zako, weka humo. Unazikalisha kwenye kona ya nyumbani kwako pale. Ukishakuwa unakalisha kwenye kona yako au pesa yoyote ile, basi mambo yako yataanza kugeuka, utapata pesa, hazitakuishia ndani. Pia sukari hiyo, chumvi ya mawe hiyo ukichukua, utakuwa unaweka kwenye mikono yako, unaoga. Ukitoka chooni, chukua chumvi ya mawe, oga, unasema mikosi niondoke, barazi niondoke. Alafu huu unakuwa na desturi ya kuweka chumvi ya mawe kwenye glasi yako, huu unaweka uvunguni wa kitanda, unaongea unavyotaka. Alafu kwa mwezi mmoja, miezi miwili, unaomba unachotaka, alafu utaona maajabu yake. Hivyo ni vitu siri kubwa nawapatia. Sasa kama ni glasi, unaweza ukachukua maji yako ukatia humu, ukatia na chumvi kidogo, ukawa unanuia, unaweka kwenye uvungu wa kitanda unavyoongea, unavyotaka. Au ukachukua na pesa za mawe ukatia humu, ukawa unaweka kwenye uvungu wa kitanda, unaongea unavyotaka hata mwezi mzima. Omba unavyotaka, alafu uone matokeo yake utakayoyaona. Pia unaweza ukachukua majina yako, kama mambo yako hayaendi, chukua mshumaa kama huo, andika kwenye matawi yoyote yale, mimi naitwa fulani fulani mara 7, andika shida zako, alafu unachoma kwenye mshumaa, unasema unavyotaka mambo yako yaende kwa mwezi mmoja au kwa wiki 2, halafu uone matokeo yake. Hao ni maajabu makubwa na asili kubwa nakupatia. Si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za simu, alama ya kujumlisha 255745382890, alama ya kujumlisha 255745382890. Hiyo ni WhatsApp, inapatikana himo. Alama ya Kenya, namba ya Kenya, alama ya kujumlisha 254717979806. Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kusubscribe channel yangu na masomo mengi mtajifunza, mtapata mambo mengi kupitia na elimu yangu ninayowatolea. Mwenyezi Mungu awabariki. Unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza au Dar kwa mawasiliano zaidi.